Huduma yako inaenda ku overflow. I say overflow. Biashara i overflow. Utumishi overflow. Kibali kikutafute. Neno nasema wakashuka Paulo, wakamchukua, wakampiga bakora mbele za watu. Si makosa yeye kufanya utumishi. Kuna mtu utumishi wako uko kama umepigwa bakora. Una utumishi mzuri mzuri unaoweza kusaidia watu. Yaani kuna kitu Mungu amekupatia, kuna watu wataweza kupata msaada kwako, lakini adui amekupiga bakora. Uko kama kwenye chumba chenye giza. Leo by fire by power ninakutoa. Ninakutoa kwenye hilo giza, ninakuondoa kwenye hicho chumba, ninakuondoa kwenye hiyo roho. Pokea kufurika, furika, mto ufurike, maji yafurike katika jina la Yesu Kristo. Upako wa vyumba vya ndani ni huu. Paulo ana upako lakini akafungiwa. Huwezi kufungiwa upako my dear. Hakuna mtu anaweza kufungia upako. Yaani la sivyo chupa itapasuka. Eliu anasema nimejaa kama divai, nahitaji kupasuka, nahitaji kufurika, na nitasema sasa ninachoweza kusema kwenye maisha yako, hawatakufungia kile Bwana amekuwekea. Hawatakipinga kile Bwana amekusudia. Hawatafungia kile Bwana amekuwekea. Pokea neema ya kufurika katika jina la Yesu. Na walipokuwa wanawafungia au wanawapiga, ina maana mji mzima ulitaharuki. Wakati mwingine Mungu anapotaka kukutambulisha, unaweza ukaona kama unafedheheka. Yaani kuna njia Mungu anaweza kukutambulisha, yawezekana ikawa sio njia sahihi, lakini mbele za Mungu ikawa sahihi. Wamefika Filipi, hakuna anayewajua, hawatambuliki. Gari halijawatangaza, redio haijakutangaza, hata hujulikani we nani. Akainuka pepo aliyewapatia bwana zake faida siku zote, akaanza kusema watu ni wa Mungu, tena wanamcha Mungu kweli kweli. Si kila anayekutangaza na kutangaza kwa uzuri, ndani ana nia mbaya. Yule pepo nia yake, Mafarisayo na Masadukayo wawaone kina Paulo wako hapo ili wawaadhibu. Nasema mtego aliyokuandalia shetani ataingia mwenyewe juu ya huduma yako. Mtego aliyouandaa huo mtego utamnyonga yeye. Anasema kwenye Zaburi 124 mstari wa 7, nafsi zetu zimeokoka.